Mjini Kisii kutoa hamasisho dhidi ya ugonjwa wa saratani ya matiti. Mkutano huo pia unawaleta pamoja waathiriwa wa ugonjwa huo ambao wengine wamepona huku wengine wakiendelea kupata matibabu. Mwanahabari wetu Crispin Otieno yuko kwenye kongamano hilo na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe mengi tu ambayo yanajiri. Crispin, kama unanipata, habari za saa hizi, kisha tungependa kujua, je, mpangilio uko vipi katika kongamano hilo? Ni kongamano la siku moja ama limepangiwa kufanyika kwa muda gani?
Na Mwanahamisi, ulivyosema, tupo katika mji wa Kisii ambapo hii leo ni hamasisho kabambe ya kuhamasisha umma dhidi ya ugonjwa wa saratani, ugonjwa ambao umekuwa ukiathiri wengi, na ni ugonjwa wa saratani wa matiti. Na unavyotizama hapa nyuma yangu, kuna tu washikadau mbalimbali ambao tayari wamefika hapa kama njia mojawapo tu ya kuhamasishwa. Miongoni mwao ni wale ambao wamekuwa wakiishi na maswala yanayofungamana na saratani. Na unavyotizama hapa kuna vile vile pia kina baba ama wanaume ambao pia wamekuwa na ugonjwa huo na wamefika hapa kuhamasisha wenzao, vile vile kuhamasisha umma kwa jumla, kwa sababu kumekuwa na maswala ya unyanyapaa katika jamii. Na ndio maana sasa nataka kuungana na baadhi ya washikadau katika sekta hii nzima waweze kutujengea taswira siku hii ya leo. Tunatarajia nini? Je, kongamano hili ni la siku moja ama itakuwa ni ya kuendelea wiki nzima? Karibu. Nitakushikilia ukiendelea.
Hii ni jina langu ni Mosiori Elizabeth. I work in Oasis. So hii ni meeting ya cancer survivors, breast cancer. Tumejiunga leo because this month is a breast cancer month. Tumejiunga leo to create just awareness in the communities. Yes.
Alafu wale ambao wako hapa tunaona kuna wanaume, kuna kina mama, kuna vijana. Ni nini kinachowaleta pamoja siku hii ya leo?
Miongoni mwetu tuko na wanaume pia na wako na kansa ya breast. Pia wamama wenzetu hapa ni warriors wa breast cancer. Ndio hiyo ndio kitu muhimu imetuleta pamoja.
Asante sana. Umekuwa ukipigania masuala ama umekuwa ukihusika katika masuala haya ya kuhamasisha umma katika mpango wa kupigana na ugonjwa wa saratani katika kaunti hii ya Kisii. Hebu tuelezee hali iko vipi mpaka sasa, na je, bado kuna zile dhana potofu?
Asante sana Crispin Otieno. Jina langu ni Margaret Mogaka. Mimi ni muuguzi lakini nimesomea mambo ya oncology ama mambo ya cancer care, na nina coordinate cancer care program kwa Kisii County. Vile mwenzangu amesema kwamba leo tumefika hapa na tumekuja kujumuika na warriors ama survivors wetu ambao ni survivors wa cancer of the breast, ambao ni warriors and champions who have come out very positively. They do not fear. They are ready to speak about their ordeals and how they are able to cope with the cancer burden. And so we are here very impressed with them, being the month of October yenye tulikuwa tunahamasisha community kuhusu breast cancer. The reason is that we want people to come out and have screening done on their breast, because we have realized that even men are survivors of breast cancer. A myth that in our community, which is not believed that men can have breast cancer. So we are here really putting efforts to encourage each one and using those men that are already survivors and coping well to reach out the gospel very well.
Asante sana. Pia tunaye daktari mkuu ambaye amekuwa akihusika pakubwa katika mchakato huu mzima katika kaunti ya Kisii na vile vile kitaifa. Wewe ukiwa miongoni mwa wale wadaktari wachache katika sekta hii nzima, hebu tuelezee tu umuhimu wa siku hii ya leo na jinsi ambavyo umekuwa ukitangamana na wale ambao wamefika hapa.
Asante sana. Ndivyo ulivyosema kuwa October is usually the Breast Cancer Awareness Month. And what makes this month very, very special ni kwamba hawa survivors or thrivers of breast cancer walitupatia jukumu kwetu kuwa what do we need to do To raise awareness in the communities. Wao wenyewe wanataka ku raise awareness katika community. We therefore then developed a tool, kitu ambacho wanaweza tumia katika community ku raise awareness. Ndio kwa maana tuko hapa siku ya leo. So kuna tool ambayo wametengeneza ambayo itawasaidia katika soko, iwe kanisani, iwe katika makao yoyote ambayo wapo, waweze kueneza ujumbe kuhusu breast cancer. That's what makes it very special today. Yes.
Na vile vile kumekuwa na swala la wanaume ambao huwa kwa mara nyingi huwa wanasemekana kwamba hawashikwi na ugonjwa wa saratani ya matiti. Hebu tuelezee taswira kamili kama daktari.
Asante sana. Kwanza siku hii ya leo tuna wanaume wawili ambao they are breast cancer survivors. We are honoring them leo kwa sababu wamekuwa brave enough ya kwamba wamepeana historia yao na their journey katika ugonjwa huu wa breast cancer, na wameweza kueneza ujumbe kuwa sio wanawake tu peke yake ambao wanapata ugonjwa wa breast cancer. Ndio, inapatikana katika wanawake, lakini wanaume pia hupata. Moja kati ya wanaume 900 wanaweza kupata ugonjwa wa saratani, na inakuja kama vile tu mwanamke anaweza kupata uvimbe, na sana sana katika eneo hili nimeweza kuona wagonjwa wanaume ambao wanapata ugonjwa wa breast cancer, na wengi wao wanakuja kama wamechelewa. Basi jukumu kwetu leo ni kuweza kueneza ujumbe ya kwamba wanaume pia jiangalieni, kwa sababu mnaweza mkapata ugonjwa wa saratani wa matiti, lakini mkitibiwa mapema mnaweza mkapata tiba na mnaishi maisha yenu ya kawaida.
Asante sana. Ni daktari nani?
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Bahati.
Asante.
Asante.
Asante sana. Now, huyu akiwa ni mmoja wa wale ambao wamekuwa ama kama survivor. Hebu tuelezee tu safari yako imekuwa vipi wewe kama mwanaume ambaye aliwahi kuwa na au nini ya saratani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Chrysanthus Bundi. Mimi ni survivor ya breast cancer. Ilianza kama way back 2023 ndio niligunduliwa ya kwamba niko na hiyo breast cancer kupitia kwa ile test nilifanya hapa kwa KTRH na chini ya uongozi wa Dr. Bahati. Alafu akanielekeza nikaanza journey hii ya kutibiwa. Nilianzia chemo, alafu nikaenda surgery and then nikaenda radio, na wakati huu niko kwa ile hormonal therapy ya mwisho.
Asante sana.
Na ilikuwa si safari rahisi, inahitaji uwe mkakamavu na kule vizuri, na iko na gharama pia, gharama iko, yeah.
Asante sana. Asante. Naam, tutakuwa tukiendelea kusikiza jinsi hali ilivyo katika eneo hili na vilevile tutakuwa tukisikia kutoka kwa wale ambao wamefika hapa kuhamasishana kuhusiana na mchakato huu mzima, na vilevile tutakuwa tukisikiza kutoka kwa wale ambao wamekuwa wakiwashughulikia katika eneo hili na kaunti ya Kisii kwa ujumla. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tutakuwa tukiungana nanyi tena katika taarifa zetu za hapo baadaye kuhusiana na siku hii ama mwezi huu ambapo ulimwengu unahamasisha umma kuhusiana na swala la ugonjwa wa saratani ya matiti.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Crispin Otieno akitujuza mengi tu kuhusiana na kongamano hilo la hamasisho kuhusiana na ugonjwa huo wa saratani. Kwa sasa.